Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 1 Septemba. Wazo letu la leo, unapotaka kufanikiwa uwe kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 mstari wa 11. Kila ajikwezaye atashushwa na kila ajishushaye atakwezwa. Ndugu msikilizaji, kuna mtu aliyemuuliza Mtakatifu Fransisko wa Asizi, namna gani umeweza kufanya mambo makubwa? Alijibu, Bwana alitazama chini duniani kutoka mbinguni na kusema, wapi naweza kumpata mtu dhaifu sana, mdogo sana, maskini sana duniani? Akaniona mimi na kusema, sasa nimempata, nitafanya kazi kupitia kwake. Atajivunia jambo hilo, ataona kuwa namtumia sababu ya udogo wake. Mtakatifu Fransisko alikuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni ufundi wa kujishusha na kuwa kama nukta. Unyenyekevu ni mtihani. Kuanguka akuumizi wale ambao wanapaa chini chini, ni methali ya China. Ukipaa juu sana, unapoanguka unaumia sana. Wanyenyekevu wanapaa chini chini. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 11, kila ajikwezaye atashushwa na kila ajishushaye atakwezwa. Msingi wa unyenyekevu na ubinadamu ni udongo. Maneno humility, unyenyekevu, na human, binadamu au akibinadamu, yanatokana neno la Kilatini humus, udongo. Taswira ya udongo inabainisha utii. Udongo mikononi mwa mfinyanzi unatii. Unapotaka kufanikiwa uwe kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Sisi ni wafinyanzi pamoja na mfinyanzi mkuu Mwenyezi Mungu. Neno la kutia moyo kutoka kwa mwalimu kwa mtoto linaweza kubadili maisha. Neno la kutia moyo kutoka kwa mwenzi wa ndoa linaweza kuokoa ndoa. Neno la kutia moyo kutoka kwa kiongozi linaweza kumpatia mwanga mtu kufanya anachoweza kufanya. Udongo unatupiwa takataka, unakanyagwa, mwishowe matunda yanauinamia, yanatoa heshima. Ukinyenyekea utaheshimiwa. Katika unyenyekevu na kujiamini, tusonge mbele bila pause. Unyenyekevu ni mguu wetu wa kushoto, kujiamini ni mguu wetu wa kulia. Tutumie miguu yote miwili ili kutembea vizuri. Ndugu msikilizaji, tujioje na utafakari. Taswira ya udongo inabainisha masomo yapi? Ni yapi matokeo ya kunyenyekea? Jibu la Mtakatifu Fransisko wa Asizi linakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, utusaidie tukutii kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Tunaomba utusaidie tushiriki vizuri katika ufinyanzi. Walimu wafinyange wanafunzi na wazazi wafinyange watoto. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha aliyekuletea kipindi chenye kichwa unapotaka kufanikiwa uwe kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.